Nilikuja hapa mwaka 2020 kama sikosei. Viongozi wa chama kile kidogo cha wakulima hapa, sijui kama wapo waliokuwepo wakati ule. Mpo? Mheshimiwa RC, nikaja hapa wakati huo nilikuja na diwani wa kata na aliyekuwa mbunge wa viti maalum. Tukasimama pale kwenye banio, maji yalikuwa yanapita mengi sana. Nikawaahidi kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutajenga huu mradi. Historically huu mradi umekuwa ukitamaniwa kwa miaka mingi sana na kujadiliwa kwa miaka mingi sana. Leo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekuja hapa kuangalia shughuli zinazoendelea. La pili, nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukubali kutoa fedha. Rasilimali za nchi kwa maana ya rasilimali fedha ni chache, lakini huu mradi wa haya mabwawa matatu pamoja na skimu ya Liamalagwa ambayo inajengwa kwa hekta 1500. Skimu hii itakuwa na mfereji mkuu main canal, wataalamu wametuonyesha itakuwa ina urefu wa kilomita 12, lakini mifereji ya ndani itakuwa ina urefu wa jumla ya kilomita 50. Bwawa hili litahudumia wakulima wa halmashauri mbili, halmashauri ya Nzega DC kwa maana ya jimbo la Bukene na halmashauri ya Shinyanga vijijini. Bwawa hili litakuwa na ujazo wa maji wa cubic mita milioni 7 hili. Lakini wataalamu wamesema ule mfumo wa kutoa maji ya kijaa, kwa sababu wangeongeza kiwango cha maji tunachokusanya, wametuonyesha pale kwenye mchoro, maana yake maji yangefika kwenye barabara ya lami ya kwenda Kahama, maana yake ile barabara ingeharibika. Kwa hiyo mradi huu utatumia maji kwa njia mbili. Wakati wa kiangazi tutatumia maji ya bwawa, lakini wakati wa masika tutatumia maji ya mvua ili wakulima waweze kulima mara ngapi? Mara mbili kwa mwaka. Sasa leo nimemwagiza hapa mkurugenzi wa Tume ya Umwagiliaji, nimemwambia skimu ya Nyida ambayo mimi nilikuja kuiona kwa macho yenye hekta 400, nimemwambia waitangaze ili na yenyewe ipate mkandarasi, ianze kujengwa na wananzengo pale waweze kupata shughuli yao. Lakini la pili, Mheshimiwa RC, namwagiza hapa mkurugenzi wa Tume ya Umwagiliaji, kwenye huu mradi kuna scope ya ghala. Kwa hiyo mweke scope ya ghala ili tuweze kujenga ghala kubwa la kuhifadhi mpunga utakaozalishwa eneo hili na wakulima wapate one stop center kama tunavyofanya kule Katavi, na tuwafungie mashine ya kuchakata mpunga hapa hapa ili mazao yakitoka utoke mchele. La tatu ambalo nataka mliangalie kwenye scope, hii barabara ni kilomita 7.5. Hatutakuwa na jambo la maana, tunajenga skimu, tunajenga bwawa, tunajenga ghala, halafu hatuna barabara ya uhakika ya kutufikisha kwenye barabara ya lami. Kwa hiyo nimemwambia mkurugenzi hapa wa Tume ya Umwagiliaji waijenge hii barabara kwa kiwango cha kupitika mwaka mzima, masika na kiangazi. Nakumbuka mimi nilikuja wakati ule mvua mvua zilikuwepo, niliiona shida ya hii barabara mpaka kufika barabara ya lami. Kwa hiyo bahati nzuri mradi huu unatekelezwa, kuna wakandarasi wako wapi? Site. Tutakapotangaza hizi kazi, siingilii procurement procedure, lakini ninajiuliza kwamba tayari hawa watu vifaa viko wapi? Site. Kwa hiyo ni rahisi kwetu sisi kuhakikisha kuwa shughuli hii inafanyika kwa kiwango tunachokitarajia. Kwa hiyo eneo hili kazi za ziada Ambazo Tume ya Umwagiliaji inatakiwa izifanyie kazi. Moja ni kuongeza mradi mdogo wa Nyida wa hekta 450. Utafutiwe mkandarasi, uingizwe kwenye kujengwa. Mbili, barabara hii ya kilomita 7.5 ijengwe. Tatu, tujenge ghala na tulete kiwango kama tulivyofanya wapi shehe? Naona unacheka. Wapi? Mwamakulu. Kwa sababu itakuwa haina maana wazalishe mpunga wakauze mpunga. Tujenge ghala na tuweke kinu hapa cha kukoboa mpunga utakaozalishwa katika skimu hizi mbili, ili hawa wakulima wauze mchele badala ya kuuza nini? Kuuza mpunga. Sasa tukikamilisha huu mradi ukaisha wote, leo hii miradi hii ya mabwawa matatu na hii skimu ya Liamalagwa peke yake serikali inatumia bilioni 55 ambazo ni fedha za walipa kodi wa nchi. Kuna machinga huko kalipa kodi, serikali imeileta. Kuna mama ntilie, kuna mfanyabiashara wa nguo, kuna mfanyabiashara wa barabara, kuna nani, bilioni 55 imekuja. Ukichukua bilioni 55 ni sawasawa na vituo vya afya vingapi? 100. Sijui tunaelewana jamani? Yaani nataka wananzengo hapa muelewe thamani ya mradi huu ni nini. Ni sawasawa na vituo vya afya vingapi? 100. Tungejenga barabara ya lami, maana yake tungejenga karibu kama ni bilioni 1. Watu wa TARURA nadhani hawapo hapa. Lakini kama ni barabara ya lami ya milioni 500 au bilioni 1, maana yake tungejenga kilomita 50. Sijui tunaelewana ndugu zangu? Hizi ndio fedha zinazoletwa katika kijiji hiki na uwekezaji unaowekezwa katika kijiji hiki. Kwa hiyo mna wajibu wa kuutunza. Mkurugenzi wa halmashauri atakuwa na wajibu wa kuutazama huu mradi kwa kiwango kikubwa na kama inavyostahili.
Mimi naizungumza mbele hapa naitwa Mr. Lwende Marija ambaye niko kwenye kamati ya usimamizi wa mradi huu. Awali ya yote, sisi tungependa kutanguliza salamu zetu kwa Mheshimiwa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uwezo wake na juhudi zake za kuweza kutufanikishia mwisho tumeweza kupata bwawa. Kwa sababu tukutegemea kwamba tunaweza kupata bwawa kubwa kama hili ambalo linaweza ikasupply two side ya Malagwa na Nyida. Na mimi ninayezungumza hapa na kuhakikishia kabisa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ni kwamba huu mradi tutautunza kama mboni, kwa sababu ukiza kuzingatia kwamba kweli tulikuwa na banio ambayo ilikuwa ni diversion canal iliyokuwa tumechepua maji kutoka kwenye mto Banioga kupeleka mashambani, ila leo mpaka tunavyozungumza hapa ni miaka 20, ila tumeutunza na una operate na unafanya kazi. Kwa hiyo bwawa kubwa kama hili tunakuhakikishia kabisa kwamba tutatunza kama mboni zetu, iwapo hata miaka 200 mbele iweze kuwepo.